Mheshimiwa Shamate ametoa agizo hilo baada ya kukagua kware ya uchimbaji wa kifusi vitongoji na kupata maelezo kutoka kwa mwekezaji wa eneo hilo na uongozi wa wilaya, na kusisitiza haja kuvitafuta vyanzo vipya ili kuongeza kiwango cha ukusanyaji.
Lakini pia pamoja na kupata shilingi 500,000, inawezekana kwamba ni sawa, lakini inawezekana pia si sawa, kwamba haiendani na hali halisi ilivyo. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba kwanza tusifike huko, lakini kuombe sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuendelee kusimamia na kuona kwamba kwa namna gani kwamba hicho kipato ambacho kinapatikana sasa hivi katika kware yetu hii kinaendana na uhalisia. Lakini pamoja na hayo, mwisho wa siku tizame wananchi wanafaidika nini katika maeneo haya.
Mkuu wa wilaya ya Chake Chake ndugu Rashid Hadid Rashid amesema wataendelea kusimamia eneo la Kwareni ili kuhakikisha baada ya kuchimbwa linafukiwa ili eneo liweze kutumika katika shughuli za uzalishaji.
Kufukia. Wenzetu wa mawasiliano wametusaidia tukaweza kufukia ili kuweka ardhi hali ya kawaida, lakini kulikuwa na mashimo makubwa. Haya mawe haya makubwa yote yalitoka hapa, yalichimbwa hapa, baadaye tukafukia na sasa ardhi inajirudi kama kawaida. Tutakaa na baraza tujue namna gani kufanyia haraka haraka, kwa sababu tumeona kwamba ni kweli kasema mwenyewe yule kwamba tukitengeneza ile barabara mapato yataongezeka. Kwa hivyo hiyo ndio vyanzo vizuri vya mapato.
Naye ndugu Hamisi ambaye amekodi eneo hilo amelalamika ubovu wa barabara kuwa ni usumbufu kwa madereva wanaokwenda kufuata huduma hiyo.
Hiyo huko Timbo ndo ni mbaya zaidi hasa mashimo.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.